Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tumekutana na moja ya wadau wetu ambao wamekuwa wakiwahudumia watoto wetu wa Niffer Hope Center maziwa zaidi ya lita 20 kila mwezi, na hapa yuko kwenye banda lake. Kwanza imekuwa ni surprise, sikuwa najua kama anatengeneza yogurt nzuri na tamu kiasi hiki. Anatengeneza yogurt zenye flavor tofauti tofauti. Witi, kwanza hongera na asante sana kwa kuwahudumia watoto wetu. Hebu kwa kifupi niambie unafanya nini?
Mimi ni mfugaji, ninafuga ng'ombe, tunatengeneza mtindi, yogurt na tunauza maziwa fresh pia. Tuna strawberry, tuna vanilla, tuna mixed berry.
Nimeshakunywa ile ya yellow pale, ni nini?
Ile ni vanilla.
Ni tamu sana. Sasa sijui tumbo limeshajaa.
Karibu.
Okay, naendelea kupata. Aha. Nakwambia ni zaidi ya ninachokijua. Ona mate yanatoka kwa furaha. Yaani wewe unasambaza maziwa kwa watu, kwa makampuni au unafanyaje maziwa ya ambayo unapata kwenye mifugo yako?
So far tunauza, tuna duka letu liko Maduka 9 Center ambalo lina maziwa yote fresh yanayokamuliwa asubuhi na jioni. Kwa hiyo awamu zote tunazo, na kuna maziwa pia ambayo tuna process. Pia kuna viungo.
Unatumia jina gani Instagram?
Tunatumia Bush Milk House.
Bush Milk House, kama ambavyo unaona kwenye bango hili hapa kuna Bush Milk House, alafu kwa chini kuna tea masala, kuna pilau masala, kuna yogurt, kuna maziwa fresh. Ni nini kilikusukuma haswa mpaka wewe kufikiria kuwa unaleta maziwa kwa watoto wangu kila mwezi?
Mimi ni mama na nikikaa naona kuwa kuna watoto wadogo pale wanahitaji mama. Kwa hiyo maziwa ni ishara nzuri sana. Ninatamani kuwa mama wa wale pia.
Oh, Mungu akubariki sana. Namba zako za simu kwa wanaohitaji hizi vitu, labda una mawakala tofauti na hapa Mwanza?
Tuna supermarket moja ya Protas mjini ilipokuwa CBE ya zamani. Tofauti na hapo ni dukani kwetu.
Lakini pia watu ambao maybe wanataka kufanya biashara na wewe kwa sababu unatengeneza kitu kizuri sana,
Nawakaribisha.
wanakupataje tafadhali?
Wananipata kwa namba 0655 76 38 44.
Shukran, nakwambia huku kwenye maonyesho mambo ni bull bull, makelele ya kutosha kwa sababu tuko maeneo ya chakula. Nimekutana na moja ya wateja wake hapa ambaye naye anapata hii kitu. My dear, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Contilda Magweti.
Cotilda. Unakunywa nini hapa?
Nakunywa yogurt yenye flavor ya vanilla.
Umekuwa mteja wa Witi au ni leo tu?
No, mi ni mteja wake, lakini pia Witi alipata mafunzo kutoka SIDO na mimi ndo mkufunzi wake.
Kumbe Witi yuko na mwalimu hapa.
Ndio.
Au umekuja kumkagua?
Yeah, of course, na ubora.
Hongera sana. Hebu tuambie, Witi kazi zake anazofanya baada ya wewe kumfundisha, unaona nini mbele yake?
Ninaona kitu kikubwa sana. Ninaona yuko extra miles to come kwa sababu kwanza ana bidii, alafu ni mvumilivu. Kingine pia ni mwaminifu. Ukiwa mjasiriamali, kama unasema hii ni lita 1, lazima iwe lita 1, usimuibie mteja. Kwa hiyo ninaona vitu vingi kwa sababu anafanya marketing ya kutosha. Hicho ni kitu ambacho ni kikubwa, hajatulia sehemu moja akisubiria wateja. Kama unavyoona amekuja kwenye maonyesho. Maonyesho ni sehemu moja hapo, sio kuuza tu, bali kujinadi, kutafuta marketing. Yeah.
Na ukiangalia haya maonyesho ambayo yamefanyika hapa Nyamhongolo ni maonyesho ambayo yameanza kuchangamka. Leo ndio tarehe 1, lakini tayari maonyesho yanaonyesha yameshachangamka kama vile ni tarehe 6. Unaona nini wewe?
Maonyesho mwaka huu naona ni bomba. Ni zaidi ya mwaka jana kwa sababu watu ni wengi. So leo tu tarehe 1, hata jana watu walikuwa ni wengi wakati wanagaiwa viwanja. Kwa hiyo ninaona watu watafanya biashara kwa mapana zaidi. Wote wanaokuja wanakuja kununua na wengine wanakuja kutafuta wateja. Kwa hiyo ninamuona Witi katika level nyingine.
Shukrani nyingi. Basi huyo ni moja kati ya wadau ambao tena amekwambia ni mwalimu wa Witi. Tunakwenda. Mimi natamani bwana kwenda kwenye banda moja. Kuna banda moja hapa. Kuna banda moja unaambiwa Witi ni moto. Unalijua? Linaitwa nini? Kuna banda moja huku uwanjani, interview ya anayetakiwa kufanya kazi pale lazima awe amejazia jazia.
Kati ya mabanda ambayo yametisha kwenye masuala ya kula ni pamoja na banda hili ambalo lina kelele nyingi sana hapa uwanjani. Kwa hiyo tutajaribu kutafuta mtu mmoja ambaye tutakwenda kuzungumza naye atuambie nini hasa ambacho kinaendelea ndani ya banda hili hapa. Wewe ndio mmiliki wa banda hili?
Mimi mkurugenzi.
Wewe ndio mkurugenzi. Hebu tuambie, banda lako limekuwa gumzo, watu wanaliongelea banda lenye watu wengi, lenye wateja sana. Nadhani pia ni kutokana na system sound ambayo iko hapa ndani, lakini ni banda ambalo waajiri wako ulio waajiri ni waajiri ambao wanavutia kila mmoja. Unatumia mbinu gani bro?
Unajua biashara mara nyingi ni hesabu. Bila hesabu huwezi kufanya biashara. Kwa hiyo kuna namna ya uendeshaji wa biashara. Unapotaka kufanya biashara lazima uwe na mbinu za kuendesha biashara yako. Sasa kuna mbinu zingine ambazo si kila mbinu uziweke wazi kwa kila mtu, lakini kuna mipango mizuri ambayo huwa ninaitumia.
Na naona wadada wako wote ni kama wanafanana. Unawasoti vipi? Yaani unawapata vipi?
Mara nyingi hata wanafunzi shuleni wakivaa uniform huwa wanafanana.
Mtazamaji, binadamu ana mambo yake mengi sana. Anakwambia hata shuleni wanafunzi wakivaa uniform wanafanana, lakini anakwambia ana mbinu yake ambayo anakwenda nayo. Nadhani mbinu yake ndio hii. Nikiangalia humu ndani kuna piece kali balaa. Unazitoa wapi mwanangu?
Zinatoka sehemu tofauti tofauti. Kuna wakati mwingine natoa Arusha, natoa Singida, hata Mwanza hapa hapa tu.
Ngara.
Na wenyewe hapo.
Kutoka Ngara.
Ndio.
Huyu ni mfanyabiashara, anakwambia wadada wengi wanaomfanyia kazi humu ndani anawatoa Singida, lakini anatoa Arusha na wengine anatoa Ngara, lakini pia na wengine anatoa hapa hapa Mwanza. Nadhani kwa haraka haraka ukiangalia hizi piskali zinazotembea humu ndani kuna kitu utakachokielewa. Mambo jamani, na mimi naomba kula.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Vivian.
Vivian. Ai, ndio tunakula lunch au?
Eh.
Nimewapenda sana, mmependeza kweli. Unaitwa nani?
Mage.
Mage, umetokea wapi?
Mwanza.
Wewe umetokea wapi mama?
Arusha.
Arusha. Wewe umetokea wapi?
Arusha.
Hey, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Joyce.
Umetokea wapi?
Arusha.
Jamani, mmeona watoto walivyo wazuri. Mi sina la ziada, lakini watoto ni wazuri.